Unaweza ukaniambia unajiandaa unaelekea wapi sasa hivi?
Natoka mara moja.
Jana umerudi usiku na leo asubuhi hii unatoka. Labda huko unakwenda unaenda kufanya biashara gani?
Yaani kwa mtu mzima mwenye akili zake timamu kama mimi, naona sio maswali ya kuniuliza eti.
Why me? Why me? Ah.
Sasa mimi hapa tunafanya haraka haraka. Kwani mimi hapa nina mikono sita.
Halo.
Yaani kila siku tu kazi nafanya mimi, kila siku nafanya mimi.
Halo mama.
Umeona sasa hivi kaenda kuzurura.
Tulia basi naongea simu na kakako.
Ah.
Halo.
Mama, halo, shikamoo.
Za huko mwanangu.
Huku ni njema mama, sijui kwenu huko.
Salama baba, yani
Na mimi naenda kumtafuta huko kwa mwanao alipo.
kufanyia mpango nyumbani, hali ngumu hatari, hatuna hata kitu yani, tumeishiwa nzio.
Aya, sawa mama, usijali, nitafanya mambo hapo, nitawatumia.
Haya, maana yule baba yako maana hana hata chochote hapa, basi tupo tu hapa.
Sawa mama, nitakutumia. Haya, sawa sawa.
Why me? Why me? Ah. Why me?
Haya, shida ni nini? Unacholalamika mbele ya watoto. Masuala mengine tukaendani tuzungumze. Mke wangu, leo ya kumwambia haya mtoto maneno kama haya, uje ndani tuzungumze. Leo unazungumza mbele ya watoto. Je, watoto wangekosa kuwepo ungezungumza na nani?
Ungejua hapo hapo jinsi ya kuongea.
Wewe una matatizo. Tena nakwambia sawa. Sasa sikiliza, buku ili hapa. Mimi naenda kwenye kahawa. Chenji yangu irudi, na kwenda kwenye gari nikirudi nikute chenji ndani. Sawa sawa.
Hebu angalia anachokifanya babako, yaani buku na chenji rudi hivi kweli? Hmm? Mzee sio bure na matatizo.
Utajua naye mwenyewe na mume wako.
Why me?
Karibu sana bwana.
Asante. Hebu brother Kevin, naye mtamu ndugu yangu. Ulivyokuwa siku ile, yani kipindi kile wewe shule ndugu yangu ulikuwa mzuri. Mara hii ndugu yangu ushaanza kubadilisha mambo, ushapaka rangi da. Ndugu yangu wewe. Na za asubuhi kwanza.
Asubuhi ni salama kabisa.
Brother Kevin nikaona ile simu sasa nikasema oh, brother Kevin ana shida gani? Maana ulivyoniambia njoo ndugu yangu nina shida kubwa sana, njoo nisaidie. Nikasema ngoja niwahi. Nimewahi sasa hapo maisha yangu.
Mimi nimekuita hapa nina jambo moja nataka tuzungumze rafiki yangu. Unajua shemeji yako kabadilika sana. Angel si Angel yule ambaye nilikuwa namfahamu toka mwanzo.
Yaani shemeji Angel? Imekuwaje?
Jana nimerudi hapa nyumbani sijamkuta. Inafika wakati nawaza nifanye kitu gani, lakini nashindwa kuelewa. Ndio maana nikaona si vibaya, kwa sababu wewe ni rafiki yangu tuliyejuana toka muda, kuna kitu unaweza ukanipa cha ushauri nikakuelewa juu ya hili jambo.
Brother Kevin, kwanza pole sana. Afu kabla ya yote, unajua mimi na wewe ni ndugu. Yaani babako wewe na babangu mimi wote mababa. Kwa hiyo hapo ni ndugu. Na alafu kingine kuhusu shemeji Angel, kweli kabisa ni unajua shemeji Angel anachokifanya sio kizuri sana yani. Kwa sababu yani inafika stage anajisahau. Alafu nakumbuka kipindi kile ulipomvisha ile pete ndugu yangu, hapo bado ndoa ujue.
Sasa ikiwa ndoa si ndio balaa tena hiyo?
Na endapo nikaja kujua ukweli, nitafanya kitu kibaya, dunia nzima itanishangaa.
Sasa ameenda wapi jamani? Chimbinga, chimbinga jamani. Nafanyaje mimi? Simu hapokei.
Brother Kevin, usije ukachukua jukumu gumu sana kwa sababu yani kuna issue inaitwa jela. Alafu mimi sitaki kukupoteza. Na nakumbuka kipindi kile tulivyokuwa shule ya sekondari ile, umeona? Ulimpiga mtu mbao mpaka akazimia. Sasa hapo si ndio balaa tena hiyo?
Pokea simu hiyo ndugu yangu. Mbona
Achana naye. Achana naye.
watu wana shida bwana.
Achana naye.
Sawa. Kwa hiyo hivyo ndo ilivyotokea.
Basi sawa brother. Mimi nitakuzingatia hivyo. Ati nitakuzingatia. Shavu. Mimi brother nimekuelewa, ila kikubwa zaidi ongea naye. Usije ukachukua jukumu baya utaozea jela. Ukiozea jela itakuwa balaa. Na mimi nakupenda sana ndugu yangu. Basi sawa, mimi ngoja tu niondoke.
Habari yako?
Salama za huko utokapo kwenye kahawa.
Sawa. Kwanza tuachane na hizo habari kwanza. Na minenge, njaa. Msosi vipi?
Kwa hiyo buku yako uloacha ndio unataka msosi? Kwa mzee mzima kweli wewe? Eh? Wewe umeondoka umeona kabisa hapa vinapikwa vinini eh? Vikunde. Eh? Tumekwambia hali ngumu, umeacha buku ndio umeondoka. Ulitegemea ile buku unaweza kukuta ugali hapa au huo msosi unaotaja si kwa kizungu si kwa lugha gani? Eh? Hivi mbona mzee una huruma?
Msosi hamna vipi? Basi siku hizi mke wangu sikuelewi elewi, naona kama umebadilika badilika. Eh? Mara kidogo mpigie simu Kevi, sijui hivi na hivi hivi na hivi, nikirudi mara sijui msosi umefanyeje, naacha hela na ndio hela unaacha ndogo. Basi sikuelewi siku hizi.
Kwanza sina mambo mengi ya kuongea na wewe. Twende kwanza ndani.
Hebu subiri kwanza hicho. Unajua inafika stage tu tunajua kwamba tunafanyaje. Hayo mambo mbona kama ugomvi? Sio unaingia ndani unataka kuniua wewe.
Twende ukafungue mlango, tutaongea huko huko ndani. Sitaki masiara kabisa. Nimekupigia muda mrefu. Nimekuja hadi hapo nakuta kufuli. Kwa hiyo naomba twende ukafungue huo mlango uliofunga.
Yaani sijui ushangaa nipiga mbao tu.
Twende ndani.
Haya mabwako haya.
Kwani wewe hujui kama yule ni mtoto wa dadangu? Au leo ndo nalijua hilo? Nikatoe taarifa kwa nani kama sio kumpa taarifa yeye mtoto wangu mimi? Yule ni mtoto wangu mimi, akitoka dadangu nafuata mimi. Kwa hiyo shida zangu ni lazima nimpelekee yeye. Wewe unaniambiaje mimi nisitoe taarifa kwake? Kwa hiyo nife na njaa hapa ikiwa wewe majukumu ya familia yako yanakushinda. Hivi kweli wewe mzee unachokiongea kweli?
Kwa mtoto wa dada yako mimi namhitaji.
Sasa wewe kipi kinachokuuma mimi kuomba hela kwa Kevi au kuomba msaada kwa Kevi? Kinakuuma kipi?
Uombe mimi.
Nikwambie wewe hali yako te, umeondoka umeacha vidude dude hapa vinachambuliwa. Eh? Haya, umeacha kibuku umeondoka zako. Ulikuwa unategemea hicho kibuku ndio kitakufanya ule. Sasa hizi umerudi kwenye kahawa unadai ugali. Ugali wewe unanunuliwa kwa buku.
Hebu tuachane na hizo habari. Hebu kwanza fanya mipango kwanza tumbo.
Nenda humu ndani kipo chakula.
Tangalia huku.
Ndio hapo ndani kipo.
Haya bwana.
Hebu subiri kwanza hicho. Nimefungua mlango direct kwangu. Kuna nini bwana?
Kwanza achana na hizo habari za kwema.
Nimekupigia sana simu zangu leo mara 7 haukupokea. Ulikuwa wapi?
Angel, kwanza usichokijua kwanza. Zile simu zako ulizopiga mimi nilikuwa kwa Kevi.
Kwa Kevi?
Mtu wako wewe nilikuwa kwa Kevi. Sasa ningepokea singekuwa mambo mengine. Ndio maana mimi nikakaa na kimya.
Ulifuata nini?
Kuna majambo tu ya maofisi tulikuwa tunaongea.
Majambo ya maofisi? Haya. Kwanza.
Nini?
Pete yangu.
Umesahau pete?
Nilisahau jana pete yangu ya ndoa. Hivi hapa nilikuwa hai hai, alafu simu kaa upokee.
Basi. Basi. Nani? Nani? Kwa hiyo?
Kwa hiyo vipi?
Sasa mpa.
We naye. Umeanza na wewe sio? Si nimekupa jana tu wewe.
Bado achai.
Aya. Ila usizoee.
Sawa. Penzi huyo. Ah. Ah. Wala wala wala. Mabwana. Yaani hapa ni mwendo wa kula hela.
Nimesubutu kufanya unachotaka, saa umenizalao. Ni kama kina cha mapenzi jalala, umenisahau. Shida nini huku matatizo, kazini, nyumbani, sijui nini chanzo. Why me? Why me? Why me? Why me? Kwa nini mimi? Why me? Why me? Kwa nini? Why me? Why me? Why me? Kwa nini mimi? Why me? Why me? Why me? Why? Me? Why me?
Halo. Wachimbinga. Unataka nini?
Nishakumisi tayari.
Hebu acha bwana mambo yako ya kijinga jinga. Ushanimisi vipi? Tulikuwa wote kuanzia jana. Ushanimisi vipi?
Sasa ndio nimeona nikupigie sasa.
Acha bwana ujinga. Mzuri nimefika nyumbani hapa nataka niingie ndani. Unapiga piga simu.
Bwana, mimi kuna kitu nataka nikwambie lakini.
Kitu gani?
Nani mambo yetu yale ya sasampa.
Hebu acha mambo yako ya kijinga jinga bwana. Sasa mpa vitu gani bwana? Siwezi kurudi ndani.
Yaani kuna vitu umenipa. Kuna ile moja ile umeweka kwenye nani kwenye dirisha ile pa. Mchanganya.
Hebu acha bana na wewe.
Kumbe tupo nje.
Watu wanakusikia hivyo. Wewe jimalize tu.
Kweli. Wacha wajue, wacha wajue. Yaani haya ni mabwaku. Ukisikia mabwaku ndo haya.
Haya basi sawa, nenda.
Basi haya poa. Tutawasiliana.
Ah, sawa.
Haya.
We rudi hapo.
Nini?
Rudi. Kuna kitu umekisahau.
Kitu gani tena nawe?
Umesahau pete.
Kitu cha muhimu kabisa.
Ah, kachukue. Wewe nacho bwana.
Alafu mimi sipendi bwana, unajua.
Yaani naelewa kwa sababu gani? Hiyo pete ni bonge la njia kwangu mimi ya mafanikio. Kwa sababu hiyo pete ukija kuipoteza, si unaachwa kule. Na ukiachwa mimi nakufa njaa.
Haswa? Hey. Kumbe una akili muda mwingine.
Mabwaku. Yani haya ni mabwaku.
Ila kuna muda unanikera bana. Mambo yako mengi. Mpaka nachanganyikiwa.
Ah, sawa. Nani? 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 Yani hapa nataka nini? Nani namna gani fulani?
Nini tena nawe?
Ah, sasa hapa.
Umeanza kama kawaida yako. Ila hilo tu kwangu. Kwa mtu ninayempenda kama wewe.
Nase. Ukisikia kupendwa, kupendwa kuheshimiwa. Kupendwa, kupendwa kuheshimiwa. Mabwaku.
Why me? Ah.
Halo. Wachimbinga. Unataka nini?
Ah, nishakumisi tayari.
Hebu acha bwana mambo yako ya kijinga jinga. Ushanimisi vipi? Tulikuwa wote kuanzia jana. Ushanimisi vipi?
Sasa ndio nimeona nikupigie sasa.
Acha bwana ujinga. Mzee nimefika nyumbani hapa nataka niingie ndani. Unapiga piga simu.
Bwana, mimi kuna kitu nataka nikwambie lakini.
Kitu gani?
Nani mambo yetu yale ya sasampa.
Hebu acha mambo yako ya kijinga jinga bwana. Sasa mpa vitu gani bwana? Sawa. Kevi. Vipi?
Safi kwema. Unaweza kuniambia ulikuwa unaongea na nani?
Si kitu, nilikuwa naongea na mama mdogo.
Oh, mama mdogo. Ni mzima?
Mzima. Sawa basi mimi niko ndani.
Why me? Why me? Ah, why me? Honey, oh,
Mamangu vipi? Habari zako?
Salama baba, za huko utokapo.
Huku tunamshukuru Mungu, si ni wazima kabisa.
Ndio.
Vipi hali yako lakini mama?
Namshukuru Mungu, najikongoja hivyo hivyo kama kawaida. Mara leo nisogezwe hapa, kesho nisogezwe hapa, lakini nashukuru naendelea vizuri hivyo hivyo.
Lakini naamini Mungu atakuponya.
Amina, nashukuru.
Lakini mamangu, hapo unavyoniona mwanao nahisi naelekea kuwa chizi sasa. Mama, Angel mama. Angel kabadilika.
Kafanyaje tena Angel?
Angel amekuwa ni mtu wa kurudi usiku. Anarudi usiku, anaondoka asubuhi. Nikimuuliza si mtu wa kunijibu majibu mazuri. Anakuwa juu kwangu, ni mkali. Mpaka muda mwingine nashindwa kuelewa nifanye kitu gani.
Yaani mwanangu, sio nikwambieje. Ila nakuomba mwanangu, najua watu wanaenda wanabadilika, lakini endelea kukaa naye kumuelewesha takaa sawa, maana tumetoka kumvisha pete muda si mrefu na ndio mchumba wako, na ile siku ile ilivyokuwa ya uchumba tu uliona mwenyewe watu walivyokuwa wamejaa pale, walikuwa ni wengi, furaha eh? Sasa leo unasema kabadilika, inakuwaje hapo?
Rafiki yangu Chibinga.
Haya sasa ni mabwako haya. Hii njia alishauri nani kupita hii? Wewe ndugu yangu, kila nikijitahidi kupita, yani kila nikijitahidi kukukwepa unakuja. Wewe si nilikukwepa juzi wewe?
Ah, sasa unajua ukikwepa ndo kama vile kama vichopa vya kivita vile unakwepa huku kinatokea huku. Rafiki yangu bwana. Vipi?
Leo uchao huo. Huo uchao umepanda grade. Haya, uko na shida gani?
Mpaka naona aibu. Shida yangu buku. Kama una nikukopesha afu nipe. Ili tu nipe.
Haya ni mabwako. Mimi nilijua tu nikikupishana na wewe hela, afu wewe nisipokukupa hela utanianza kunisiku nani ukole. Haya. Chukua ndugu yangu, nitafanyaje mimi wewe ndo ndugu yangu halali.
Haya rafiki yangu.
Wewe nani? Sema ndio hivyo tu. Haya.
Wanasema ukivaa nguo ambayo sio ya karia yako ni uchizi. Mchizi kavaa nguo ya rubani alafu ajue hata kuendelesha toroli.
Mama, sio kwamba Angel siongei naye. Nimeongea naye zaidi hata ya mara tatu. Hanisikilizi wala hanielewi. Tunakoelekea mama, nahisi kwenda kushindwa hili jambo.
Mwanangu, nakuomba usikate tamaa mapema, maana tutaumbuka. Ile siku ile ilikuwa ni siku ya furaha ambayo kila mtu alifurahia. Unataka tuumbuke? Hebu kaza baba. Jitahidi kukaa naye kumwambia yote.
Ah, baba huyo mwanangu Kevin. Nakuona Kevin mwenyewe umeingia ndani ya mji wako.
Ndio baba, shikamoo.
Marhaba, kwema?
Kwema babangu.
Naona upo na bi mkubwa hapa mnayamata ya kwenu.
Si unajua tena nimekuja kumtembelea kidogo.
Sawa sawa.
Ndio.
Wanasemaje nyumbani huko?
Ah, huko tunamshukuru Mungu ni njema kabisa.
Sawa sawa. Sasa unajua na sisi tena huko tulikotoka toka huko tumezunguka nini? Si unaelewa?
Kuna nini tena?
Ah, baba bana bana baba. Mambo ya gahawa. Ile kahawa huko.
Sawa. Nimekuelewa. Nahisi itakutosha.
Sio nahisi hii nyingi sana. Yaani mimi nakuombea dua pate nyingi zaidi ya hii. Eh bwana.
Sawa.
Basi sawa.
Sasa unaenda wapi tena baba?
Sio na bi mkubwa hapa mnaongea na mama yako. Mimi nakwenda narudi sasa hivi.
Lakini nimekuja tuzungumze hapa.
Sawa, mimi narudi sasa hivi. Na wauni wanasema usitie neno.
Mwanangu, mvumilie, huyo ndo baba yako. Yaani hauna jinsi.
Kweli. Lakini mbona uko peke yako?
Umetoka ni akaenda kasema kaenda kwa rafiki yake, yule mwingine naye kasema kaenda kwa rafiki yake. Si unajua tena watoto kukaa nyumbani ni kazi. Labda siku ukija uwaseme, labda hata utakuja hata uwakute hapo. Wananiachaga hivi hivi nilivyonyosha miguu peke yangu hapo.
Ni Umesubutu kufanya unachotaka, saa umenizalao.
Angel. Angel.
Ni kama kina cha mapenzi jalala, umenisahau. Shida nini huku matatizo, kazini, nyumbani, sijui nini chanzo. Why me? Why me? Why me?
Angel.
Why me? Kwa nini mimi?
Angel. Angel. Unaweza ukaniambia muda huu unatoka wapi?
Swali gani la kumuuliza mtu mzima mwenye akili zake timamu?
Ina maana hujaelewa nilichokuuliza, si ndio? Angel, ina maana nilivyotoka mimi asubuhi na wewe umetoka, si ndio? Na jana umelala unapopajua wewe, umerudi asubuhi na sasa hivi unarudi usiku. Ina maana Angel, tunabadilishana sasa shift. Tunawezana sasa.
Kevi, wewe ndio uliosababisha haya yote. Hupaswi kunilaumu kwa chochote kile.
Angel, mimi nimesababisha kitu gani? Nimekuomba msamaha yaishe, tugange yajayo, bado umeng'ang'ania tu. Unataka nifanye kitu gani Angel?
Eti msamaha. Umeomba msamaha. Hivi unafikiri msamaha ni rahisi eh? Na kama unaona ni rahisi, samehe na hili.
Angel, ina maana hujui mimi ni nani katika hii nyumba? Angel, kwa hiyo haya ndo yani
Why me?
jamani, Angel anataka nifanye nini mimi?
Why me?
Na maana haya ndo mateso yangu, si ndio? Angel.
Why me? Honey,
Maana huyu mwanamke kaondoka tena.
Why me? Why me?
Mr. Chimbinga.
Ndugu yangu.
Vipi?
Ah, safi bwana. Vipi kwema?
Kwema, unaweza ukatafuta namna tuonane leo?
Sawa. Lakini vipi kwema lakini?
Okay, tutazungumza huko. Wewe tafuta tu namna tuonane. Ah, asante.
Why me? Why me? Ah, why me? Honey, oh.
Bwana, naona tusimame hapa kidogo kwanza. Kutokana na kwamba nataka niwahi kazini. Jambo ambalo nitaka niongee na wewe. Maana nizungumze tukiwa hapa tu.
Brother Kevi unazingua huyu. Brother Kevi wewe umeniambia twende baa. Yaani ndugu yangu tungeelekea huko baa tukaongea vizuri. Kwa sababu yani hapo wenyewe ungeniambia hapa sijui kama nitakuelewa kwa sababu ushanitoa akili. Mimi yani tunaenda baa.
Bwana Chimbinga, shemeji yako karudia tena ile tabia. Nazungumzia Angel. Karudi tena usiku na sijui alilala wapi.
Nani shemeji Angel?
Naamka asubuhi
Sijui kaelekea wapi.
Ina maana yani subiri kwanza, subiri kwanza. Ina maana yani akulala kabisa, yani kwamba kaondoka asubuhi asubuhi yani. Kaenda wapi?
Hicho ndio kinachonishangaza zaidi. Sijajua mahali alipokuwa. Maana kila nikimuuliza anajibu anavyojisikia yeye. Vipi ndugu yangu, kuna jambo unalijua? Maana sura yako imebadilika ghafla.
Na wewe vipi unatupia tu vyombo, unataka kuvunja hivyo vyombo au?
Mama, unamwona leo pia mwanao kagoma kuosha vyombo.
We, mama, nimeosha vyombo siku hizo tatu. Yeye anafanya kazi ya kuzurura tu. Leo kuosha vyombo kidogo tu anataka na mimi nioshe.
Hi, humu ndani anapika nani au kufagia anafanya nani kazi humu ndani? Tumtegemee mama. Unajua kabisa hali yake ipo hivyo.
Basi acheni hivyo vyombo, ndakuja kuviosha mwenyewe na ulemavu wangu. Nyie si mnagombana kwa ajili ya hizo kazi? Mbona hamtaki mkakaa wanangu, mkakaa pamoja mkaelewana? Watoto wenyewe mko wawili tu, lakini vurugu kila wakati. Na angali mnaona kabisa mama yenu siwezi kusogeza hata tako hapa. Kwa hiyo mnachokitaka nini lakini wanangu?
Hamna tatizo. Nasikitika sana kwa nini anakuumiza sana nani wewe, nani unaitwa Kevi. Mmevurugwa jamani. Yeye ndio hivyo ndugu yangu, pole sana. Unajua hawa ni wanawake. Wanawake yani ukiwachokoza kidogo yani sijui yani kuna namna yote ushawahi kumfanyia?
Sidhani. Sawa. Naona tusipoteze muda sana, maana nina majukumu pale kazini. Lakini mengi zaidi tutazungumza. Kwa saizi wacha niwahi kazini kwanza.
Sawa blaza.
Uwe na siku njema.
Sawa. Huyu Angel ameenda wapi? Mbona mimi simu yake hata sijaipokea? Kwa ananizidisha na mimi anichiti. Kama anamchiti blaza Kevin na mimi na pia ananichiti, si ndio? Ngoja. Punda pafluka pote ramani kusayona mwana kusambanga teo. Ina maana yeye anatuona sisi tuna akili. Ngoja tuna mafala. Yaani tunavyompenda yeye anatuchukulia baridi, si ndio? Acha tunavyompenda, ninavyompenda. Kaenda wapi huyu? Sawa sawa. Sawa, hapatikani. Basi angekuwa anapatikana kidogo, ni kwamba mimi nimwambie tu nina shida na 5,000 ili anipe nikale. Mimi si ndakufa njaa leo. Haya leo mabwako haya.
Basi nisogezeni hapa nivioshe niloe na maji, maana siwezi hata kukaa juu. Mnakitaka nini nyie watoto lakini? Mimi sipendi jamani. Hebu elewaneni wanangu basi, osheni hivyo vyombo.
Huyo hapo mwanao ndio mwenye zamu yake. Mimi siku tatu nimeosha naye aoshe leo.
Sasa basi, mimi nikiosha vyombo niite mbwa. Hapo vyombo sivyoshi na viacha hapo hapo.
Mwangalie huyu kabla mtozeni.
Mwana mwanao, mimi nambutua hata kama ndio mkubwa.
Jaribu. Jaribu. Anti. Nakusubiria kwa hapa.
Nia. Wewe Nia, wewe si mkubwa mwanangu wewe. Kwa nini unapenda kubishana na mdogo wako lakini? Aya, osha hivyo vyombo haraka.
Tatizo mama, huyu mtoto wako jeuri sana. Sio mara ya kwanza, mimi sikwambiagi tu.
Kwa wangu ni kwa ndio kaa hapo chini oshe vyombo.
Anajeuri
Kaa hapo chini.
Wewe
Why me? Why me? Ah, why me? Honey, oh,
Hey.
oh,
Kevi, kumbe umerudi?
Nimerudi.
Sawa. Basi mimi natoka kidogo.
What? Au sijaelewa unachokimaanisha.
Nasemaje? Natoka mara moja.
Na leo tena? Haya, kusanya hizo kongolo zako ndani.
Ina maana Kevi, sasa hivi tunahesabiana humu ndani kuhusu kutoka.
Angel, nimekwambia leo hakuna kutoka. Kauli yangu ni sheria. Rudi ndani.
Kevi, siwezi kurudi ndani.
Why me? Ah, why me?
Kama jini eh?
Ah, umenistua mzee.
Sasa mbona kama vile unaenda kinyume na makubaliano?
Oya babu. Unajua mimi jana nilisahau kukueleza. Kukuambia. Sema kweli mwanangu, nimechoka za tabia zako. Babu, kila siku mademu, kila siku mademu. Babu umezidi masifa mwanangu.
Sasa hapo mwanangu ndo naingiza mademu. Ningekuwa naingiza mabwana.
Sasa kama una jeuri ya kuleta mademu, kapeleke loji babu. Peleka loji mwanangu, nimechoka kila everyday unaleta mademu hapa.
Loji? Loji si mipango ya hela hiyo.
Ah, ulijua kumbe mipango ya nini?
Sababu mwanangu anakaa unanyanyapaa tu.
Ah, na kunyanyapaa.
Eh, hapo wewe unanyanyapaa ni mwanangu, kisa nini kigeto chako hiki hapo iko kimchoro mchoro wa kopa nini kwenye geti unaanza kunikataa.
Mama mdogo. Kwa kweli mimi nimechoka maisha ya huku mama. Mambo anaonifanyia Kevi. Mimi namuuliza tu kuhusu malaya wake ananipiga. Hapana mama, yani Kevi mama amebadilika sana, amekuwa ni malaya. Alafu mimi kila nikimuuliza anachukua jukumu la kunipiga. Hapana mama mdogo, mimi nimechoka.
Babu, mimi kusema kweli nimekataa, nimekuchoka mwanangu. Kila siku mademu, kila siku mademu. Kama una sifa hizo mwanangu, onyesha jeuri ya pesa, peleke loji 5,000 5,000. Yaani unaonyesha kwamba mwanangu una jeuri kweli kuingiza mademu na una uwezo.
Kameenda. Wewe. Hayo sio maisha mwanangu, haya hapa. Sasa hapo mwanangu unajua kabisa mimi na mazingira alafu unaondoka. Au ndo unaninyanyapaa kisa nini namna gani vipi uongo? Hakuna mtu mkwe. Kama kuna mtu fungua wewe. Ah. Shachoma hapa. Hamna mtu. Hapa ndo mwisho wa siku miadi na kufa naanza kumpiga Bakari Nondo. Kapteni wa Yanga. Sema geto lako lenyewe baya hata sijalipenda, shida tu hizi hapa hizi.
Kevi, ina maana hakutosheka kwa mara moja tu?
Unaamua kunifanya mimi kama ngoma, si ndio? Kevi, ina maana unarudia tena yote hayo unaonifanyia. Ipo siku utakuja kulipia Kevi. Nimechoka na mambo yako, siwezi tena.
Usiniangalie hivyo mwenzio, naona aibu.
Haya, vipi? Maana na muda unaendelea kwenda tu.
Hapo sijui niseme fresh, sijui niseme ovyo. Kwa sababu mtu mwenyewe nilomtegemea pale anipe geto lake, yeye naye kazingua. Yaani kiufupi mimi mwenzako sina geto. Mageto waga natumia kudundia.
Hiyo unachekesha wewe. Kwa hiyo unataka kusemaje?
Hapo mimi ninachotaka kukuambia ni kwamba kwa kuwa wewe hapo umebanwa na mimi hapa nimebanwa, isitoshe hapa tuko kwenye kaukuta hatuoni mtu. Kwa hiyo wewe fanya kama vile unaokota hela, alafu mimi napiga chapu.
Hivi una akili kweli wewe? Au umechanganyikiwa? Kwa hiyo nakwambia yani wewe mwanaume mzima ni unakosa 5,000 tu ya kwenda pale. Yaani short time masaa mawili kweli?
5,000. 5,000.
5,000.
Si chips ya hiyo sahani mbili.
Mbona una akili wewe? Sasa unafanyaje hapo? Maana naona ni kama wewe unaendelea mimi tu kunipotezea muda, nimechoka.
Sio ovyo, ndio maana nimekwambia wewe fanya kama unaokota hela, mimi napiga chapu, afu kitu ambacho ukijui. Sinaga mambo mengi. Sekunde hizo mbili.
Hivyo umechanganyikiwa. Sikia, usinipotezee muda wangu. Naona yaani toka muda tu unanizurulisha tu. Alafu hamna chochote kile. Mimi naondoka zangu.
Unaondoka? Wewe. Wewe. Usifanye basi, rudi, naenda pale kwa mwanangu Chimbinga. Ye Chimbinga anaga hata mambo mengi, hata nisipofua mashuka yake mwenzake analizika. Yaani yule tukienda pale tunachafua chafua ovyo ovyo. Anaenda. Wewe. Kwa Chimbinga mimi yule hata nikivunja mlango asumbui. Alafu kama ulikuwa hujui mimi hapa mimi ndo mwanzilishi wa staili zote za kufanya.
Mia. Mia. Mia.
Kumbe baba.
Malizia kufikia, usiudanganye umma. Hivi mimi uweusi huu nilionao, eh? Uwe mweupe. Ukawe kweli mtoto wangu sitakuwa nimepigwa. Mtu mwenyewe mfupi, nywele kipilipili. Kwetu hakuna ukoo huo sisi, hatuna jamii hiyo.
Baba, lakini maneno gani hayo unaniongelesha?
Afu ile neno baba, ile neno baba ile. Mimi linaniuma kwenye roho. Nilishakwambia unapoita baba malizia wa kufikia. Eh? Hii kauli sitaki nije kuisikia tena.
Lakini baba.
Lakini nini? Huku ulikuwa unaelekea wapi?
Naenda dukani, lakini wewe si ndio umenipa hela mwenyewe. Umenipa 10,000, umeniambia niende dukani nikanunue vitu nije nipike.
Bas. Tulia kwanza. Hebu tulia kwanza. Mimi najua ugonjwa wako mimi naujua. Eh? Shika hii.
Angel, hebu subiri basi.
Kwani unataka kulia nini?
Sikiliza sasa.
Nisubiri nini?
Hebu subiri kwanza, subiri kwanza. Angel, uwezo kaondoka kwa namna hii. Unaondoka unaenda wapi?
Siwezi kuondoka kwa namna hii. Kwa hiyo mimi ni ngoma yako tu ndani, si ndio?
Angel, haya mambo yanakaa yanazungumzika. Basi tukae tuzungumze tuyamalize.
Nisikilize Kevin. Sina mazungumzo tena na wewe. Nimechoka. Naondoka.
Angel, subiri, subiri kwa
Kevin!
Shika basi mpaka watu watuone hapa, mimi nakupa hela.
Baba, si ushanipa hela nyumbani wewe?
Kwanza nimekwambia usinite baba, malizia wakufikia. Alafu ile nilokupa kule, ile ya vitu vya nyumbani, hii ya kwako. Shika. Shika hii. Umenielewa vizuri eh? Hii ni ya kwako wewe. Ile ya nyumbani waachie kule, wanunulie vitu wapelekee nyumbani. Sawa sawa. Na usimwambie mtu. Nenda.
Sawa baba.
Oho. Unapoita hilo neno mimi unanichoma moyo wangu. Yaani naungua. Kuniita baba. Yaani malizia wakufikia. Sijui umenielewa vizuri? Nenda. Hapa imeisha. Yaani wauni wanasema usitie neno.
Why me? Why me?
Yaani hili ndo zali langu leo. Yaani leo kila kitu namaliza. Yaani kila jana kale 10,000, juzi kale 10,000. Nampela, oh baba, mimi babako mimi nimekuzaa. Yaani leo kila kitu namaliza biashara. Mama yake mgonjwa ndani. Anakula bure ndani, analala bure. Mimi nifanyeje?
We nani?
Wewe nani vipi bwana? Hebu tulia kwanza.
Yaani wewe si baba jamani, mpaka chooni unanifuata.
Wewe baba, mimi baba yako mzazi.
Hata kama sio babangu mzazi, ila nakuheshimu. Yaani umeona nje ufaidiki unakuja kunifuata hadi chooni.
Kwani mimi sikuheshimu mwanangu? Mimi mwenyewe nakuheshimu, ila mimi sio baba yako mzazi. Na unajua kabisa mama yako ndani anaumwa. Mimi nifanyeje?
Sikiliza we mzee. Yaani hapa ninachokuambia namwambia mama.
Mama yako mwambie nahusu nini sasa wewe mama yako?
Au unabisha? Unabisha niuite. Ma!
Kelele zote za nini hizo?
Unasikia? Nimwambie.
Nyamaza.
Angel, huwezi kuondoka kwa namna hii. Unaondoka unaenda wapi?
Siwezi kuondoka kwa namna hii. Kwa hiyo mimi ni ngoma yako tu ndani, si ndio?
Angel, haya mambo yanakaa yanazungumzika. Basi tukae tuzungumze tuyamalize.
Nisikilize Kevin. Sina mazungumzo tena na wewe.
Ni kama kina cha mapenzi jalala, umenisahau.
Nimechoka. Naondoka.
Angel, subiri, subiri kwa
Shida nini huku matatizo? Oh, kazini, nyumbani.
Pole sana ndugu yangu,
Asante sana.
maana ni mitihani unaopitia. Na chanzo ni nini hasa mpaka nakupelekea kufikia hatua hiyo?
Nafikiri haya yote yanayonikuta kwa sasa, chanzo ni huyu shemeji yako Angel. Angel ameondoka, na kuondoka kwake mimi nilimwadhibu. Kwa hiyo nafikiri kwa kuondoka kwake simu zangu hapokei, kila nikipiga, nimejaribu sana kupiga. Kwa mimi nafikiri ndio maana imenipelekea mimi kuwa katika hali hii.
We mtoto, kimekusibu kitu gani umekuja saa hizi nyumbani kwangu? Una matatizo gani?
Mama mdogo, mimi nimeshindwana na Kevi. Maana bora tu nirudi nyumbani.
Kivipi?
Mimi nimechoka na tabia zake za umalaya mama mdogo. Tumegombana sana. Nikaona isiwe shida. Ndio maana nimeamua tu kurudi hapa nyumbani.
Mmegombana kuanzia lini? Umeshindwa kivipi? Wewe unashindwa kuvumilia? Eh? Yule mkwe ndo anatupa hela ya kula hapa. Eh? Alafu unaondoka kiasalasala kabisa. Unakuja kwangu nikupokee kwa mikono miwili hapo?
Sasa yaani mpaka mnafikia hatua ya kupigana, anachukua maamuzi kama hayo ya kuondoka. Unajua mnanichanganya. Nataka nijue chanzo zaidi kinachosababisha mwanamke mpaka anaondoka. Unajua mwanamke mpaka anaondoka, ina maana kuna kitu ambacho kimemuumiza zaidi au wewe kimekuumiza zaidi. Chanzo ni nini hasa?
Ndugu yangu, Angel kabadilika sana. Angel si yule wa zamani. Angel amekuwa akirudi muda anaojitakia wewe, na hata nikimuuliza ananijibu jeuri, ananijibu vile anavyotaka, mpaka inanipelekea kufikiria kwamba kuna mtu nje ambaye anampa jeuri, maana sielewi.
Eh? Wewe cha msingi rudi ulikotoka.
Lakini mama mdogo, jali basi hata kidogo.
Nijali nini? Hmm? Yule mtoto ni mpole kweli. Nashangaa unakurupuka tu bila taarifa. Hmm? Mimi sinaga tabia za kupokea watu. Mimi mtu akishaondoka ameondoka. Sijui mwenzangu wewe unategemea nini? Na sina habari na wewe. Umeelewa? Kusanya hayo mabegi uliyokuja nayo. Uondoke huko kulikotoka. Sipokei mtu hapa. Mimi naangalia pesa. Umesikia we binti? Yule mkwe ndo ananipa pesa. Ndo namtegemea yeye kutoka kwako. Anakupa pesa unaniletea. Aya, leo umekuja kukaa hapa. Tunakula nini?
Ni kweli. Ni kweli, sababu mwanamke mpaka anafikia hatua hiyo analeta dharau kwa mume wake ambaye anaishi naye muda wote, basi huenda kweli kuna kitu ambacho kinampa jeuri. Japo ni mambo ya kifamilia siwezi kuyaingilia sana, lakini ilibidi nifanye upelelezi kwanza kabla ya kutoa adhabu, sababu pengine yeye anahisi hana kosa, yuko sahihi, na wewe unahisi uko sahihi. Kwa hiyo mimi nimeona ungefanya upelelezi kwanza kuliko kuchukua maamuzi ambayo yanasababisha mpaka mtafaruku kiasi hichi.
Ndugu yangu, sijawahi fuatilia na kujua kiundani zaidi.
Eh? Naishije kimfano? Eh? Mimi sikuingizi huko ndani. Wewe cha msingi na cha sekondari babu. Rudi huko huko ulikotoka. Mimi naangalia pesa. Umeelewa?
Basi naomba uniache nilale japo leo tu mama mdogo.
Hata leo hulali. Yaani hapa kulala hulali. Beba begi lako ondoka kwa Kevi.
Mimi hapa uingii. Umeelewa? Ishamaliza.
Tafanyaje sasa mimi? Ningechagua nini? Ni bora ningebaki tu kule au nilivyokuja huku kutafuta msaada. Mbona pia msaada wenyewe haupo.
Na je, ni nani watu wako wa karibu sana?
Mtu wangu wa karibu ni Mr. Chimbinga ambaye huwa mara kwa mara naonana naye. Kwa hiyo huyo ndo rafiki yangu mkubwa. Sidhani kama nina rafiki mwingine.
Basi sawa. Mimi nikwambie tu kuwa makini na watu wako wa karibu. Mara soma la moja soma la mbili nishamuona Angel akiwa na Chimbinga. Kwa hiyo mimi nikupe tu ushauri, kuwa makini sana na watu wako wa karibu.
Nimekuelewa, lakini Mr. Chimbinga ni mtu ambaye namkubali sana na hawezi kufanya ujinga wa aina yoyote ile, kwa sababu yeye ni kama ndugu yangu sasa. Kwa hiyo namwamini, ni mtu aliyenyoka.
Basi sawa. Maana mimi nilikuwa nakupa kama ushauri tu. Kama unaweza kufanyia kazi basi ufanye kazi. Ila kama hautoweza pia unaweza kaachana nao. Ni ushauri.
Nimekuelewa ndugu yangu.
Nimesubutu kufanya unachotaka saa umenisala ni kama kina cha mapenzi jalala, umenisahau.
Kaka.
Oh, Nia.
Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Jambo. Nimechoka hapa.
Umechoka kwani umekuja kwa mguu hujapanda boda?
Mama akanipeleka boda. Nimelipia simu yangu.
Wewe tena. Ehe, vipi na mbona umekuja peke yako? Mwenzio yuko wapi?
Mbona nimekuja peke yangu? Maana ule Nadia juzi ile tumegombana. Kitendo cha kugombana mimi na yeye, tumelala asubuhi, hatujui hata kaenda wapi, tumemtafuta hatujamuona. Asubuhi yani kifupi hatujamuona mpaka muda huu mimi nakuja huko hatujamuona.
Umeona nilivyokuja mwanangu?
Kifua mbele.
Umejifunza nini hapa? Yaani hapa kiufupi ndugu yangu mimi nimekuja kishari.
Sawa.
Yaani hapa kama ule mpiganaji wa zamani aliyekufa. Yaani hapa ni Thomas Mashari.
Shari.
Sasa nataka nikuulize kitu kimoja.
Sawa baba, uliza.
Hivi ile juzi ulipitiwa bahati mbaya, makusudi au ulilewa?
Baba, sikulewa, sikuvuta, sikupitiwa na mtu, wala sikupitiwa na gari, makusudi.
Ila bahati mbaya,
Na chanzo cha kugombana wewe na ndugu yako ni nini?
Vitu tu vidogo vidogo.
Tajua.
Kaka, wewe upo wapi?
Kaenda nyumbani kusalimia, atarudi.
Maana nimesikia unaumwa, kwanza pole na hiyo homa yako unayoumwa. Nimekuja tu hapo kwa siku mbili tatu, ukijisikia vizuri mimi nitaondoka nyumbani.
Sawa. Lakini mama kule si yuko peke yake. Vipi anabaki na nani?
Amna, yupo mtu anayemwangalia baba sio.
Haya, hamna shida.
Ngoja kwanza mimi ninywe maji maana nimechoka hata.
Ah, sawa.
Makusudi. Au umelewa tena leo? Basi sawa. Kama makusudi hamna shida ndugu yangu.
Mwarabu, Mwarabu.
Babu unaenda wapi?
Ndani.
Geto wapi? Kwa nani?
Kadi moja. Eti kadi moja. Sawa. Kwa hiyo wewe ndani humo kwako umesahau kama hiyo kama ni tanuri, si ndio? Hujui eh? Hujui upepo unaupataje, si ndio maana yake? Sikiliza, labda nikwambie kitu kimoja. Mimi nakuja humo ndani kwa sababu ya kuchukua feni yangu. Lile swala la mtelezo kupata usingizi kwa sababu ya upepo wangu, mimi mwenyewe nimechoka. Nataka feni yangu. Hapa unyama unyama. Ubaya ubaya.
Baba feni. Kumbe feni tu.
Feni 1. Naenda mimi kuchukua.
Yaani unajiita miliki feni, ndani ya geto unamiliki feni tu. Eh? Alafu unajiita kidume.
Wewe mbona ndani ya geto lako unamiliki joto?
Baba chukua nenda. Sasa naangalia kama ile feni unayo utaenda kuweka kwenye geto gani? Geto huna, una feni.
Mwarabu, Mwarabu, Mwarabu.
Hey, macho macho. Bwana Chimbinga.
Nani wewe? Brother Abdul?
Ah! Ndugu yangu afadhali nilivyokuona. Huu mguu kwa kwako baba.
Ah, kwa mguu kumbe ni wangu.
Bwana, kuna shida kwa yule rafiki yako ama rafiki yetu. Bwana, mazingira yake mimi sijapenda. Kachukua feni baba, kaondoka. Na huku kama unavyomjua ni mzee wa hivi sana. Mimi nimechoka.
Kwani wewe unazungumzia rafiki gani? Maana mimi na marafiki kibao ujue. Hata wewe mwenyewe rafiki yangu ujue.
Bwana huyu Mwarabu.
Ah, Mwarabu.
Mwarabu.
Kwa hiyo ina maana Mwarabu, wewe Mwarabu wa kufanyaje? Maana yake yule naye kwa ila yule.
Yule bwana yule ni mzee wa hizi sana. Kila siku mademu mademu baba baba baba, nimechoka. Sasa kuchoka ngambia wewe bwana tujichenge. Kachukua feni baba kaondoka. Na unavyojua mwanangu na geto langu linapotema joto. Na waza unalalaje kati mle ndani mle.
Haya ni mabwako. Na ukisikia mabwako ndo haya. Sasa ndugu yangu mpaka imefika stage ndugu yangu mmegombana, mmechukuana na mafeni. Haya, akija kuleta shobo kwangu si ndo atachukua na TV, mimi nishindwe hata kuangalia hizo mechi za Simba na Yanga.
Baba, nachoka mwenzenu, nachoka mie. Eh?
Ah, sasa sikia hapa ndugu yangu bwana Abduli. Mimi nimekuelewa, nitaongea naye. Kwa sababu mimi hapa yeye naye nimepishana naye kauli. Yaani yule ana ila umtaa huu, yani yule jamaa yule sijui ndo Mswahili sana. Alafu yeye kingine yule ndugu yangu yule ana yani dada zake wote ni yani in short ndugu zake wote ni madada. Wamezaliwa wote yani. In short yani yeye ni mwanaume peke yake kwenye familia yake. Kwa hiyo inafika stage anatembeza dada yake na dada zake wote. Umeona? Sasa sikiliza, mimi nitaongea naye.
Bwana Chimi, hebu fanya hivi.
Haina shida bwana.
Macho macho.
Hii Ina maana huyu Mwarabu kaenda kumvana huyu jamaa. Yaani siku ile mimi kuleta shobo zile za kuniomba buku, kumbe kashafanya la balaa. Mabwaku haya.
Vipi? Hawa watoto wako wako wapi?
Achana na watoto wangu. Naomba unisaidie kwanza.
Jamani, niachane na watoto wako nikusaidie. Eh? Na watoto wako wanajua kabisa mimi mtu wa mishemishe. Mara nipo huku, mara nipo huku, dakika niko zangu mgawani nafanya mambo yangu, lakini wao wanajua mama yao anaumwa. Mimi hawanisikii kabisa. Nikitoka na wao hao. Haya, mimi nitabaki nyumbani, hata mhudumia nani mgonjwa kwenye kula? Anahitaji matibabu jamani. Eh? Mimi niende kwenye mishemishe zangu nipate hela. Niingie kwenye kahawa huko kidogo nizigonge ndo nirudi nyumbani. Kama hivi leo nisingekosa kurudi mimi mapema, angemsaidia nani huyu jamani? Eh? Jamani, haya mwingine matatizo. Mimi nimechoka. Wao haya, mama yao huyu hapa huyu leo anadhalilika hapa mlangoni. Kama sio mimi saizi kurudi kutoka huko kwenye kahawa zangu. Kama sio kutoka huko kwenye kahawa, ingekuwaje? Jamani. Haya sio kabisa mimi. Haki ya Mungu. Bado sio mzee Maengo, wakirudi atanitambua. Wakirudi. Haya, twende.
Vipi rafiki yangu?
Kumekucha. Yaani hapa leo kumekucha hapa. Haya, wewe mwana nini, mwana kuhangaika mkalia pabaya. Haya, shida nini? Asubuhi asubuhi watu tuna mambo mengine ya kufanya hapo, wewe unakuja kuhangaika hangaika. Haya, unataka nini?
Ukisema hivyo utakuwa kama unakosea ndugu yangu. Kwa sababu wewe hapa ni una TV yangu. Uongo? Kwa hiyo kama una TV yangu sio mbaya nikiwa nakuja kufuatilia inaendeleaje. Ayumu.
Halo. Marhaba za leo baba. Kwema vipi? Niambie baba. Kweli alifika na nimemwambia arudi. Kwani huko hajafika? Basi atakuwa yuko njiani anakuja huko. Mimi nimemfurumusha huko. Ngoja nimpigie simu nisikie yuko wapi. Ah. Huyu mtoto vipi? Kaenda wapi? Mbona simu kazima? Hapatikani. Hapatikani huyu mtoto, sio kaenda wapi?
Basi sawa. Umeiona hii hela eh? 5,000 utaenda kuchukua movie za 5,000 library. Alafu 5,000 utakula. Maana yake nyinyi mchelewaji, oh, umenipa TV tu, mimi TV nafanyeje? Ndio maana nimeamua kukupa na hela ili ukaeke movie. Ila utakapoweka movie, sisahau ile movie inaitwa Masora.
Sawa. Haya, nenda bwana ndugu yangu.
Haina shida eh? Haya, movie njema. Wewe rafiki yangu bwana. Udugu wangu. Udugu wa sina yetu muhimu ndio hiyo yapo.
Haya, huyu Mwarabu imekuwaje? Ndugu yangu yule siku mimi nimempa 1000 yeye kaniongeza 01. Si 10,000. Haya, mazali mengine asubuhi asubuhi. Haya ni mabwaku.
Alafu nimegundua yule Abduli yule anatugombanisha yule. Kwamba blaza yule kaja, yani kaja kwake geto kwake kachukua feni. Bwana yule bwana Mwarabu ana roho nzuri jamani. Haya. Basi haina shida, mimi nishapokea hela. Haya. Asalamu alaykum.
Sawa, mimi si nimekuambia naenda kufagia, kwani shida yako nini? Eh? Wewe shida yako nini? Wewe umeniambia nikafagia niachane na watoto. Mimi nimeacha watoto, mimi naenda kufagia. Lakini watoto zako sio tabia nzuri. Wewe unawadekeza. Eh, mimi nafagia. Eh? Hivi kweli mimi mzee Maengo na umri huu nilionao nikashike fagio leo hii? Eti nifagie? Kwa sababu uwanja wangu mchafu na mimi ndo baba mwenye nyumba, kwa ajili ya aibu nisionekane mchafu mtaani nafagia. Lakini mimi siwezi, siwezi, siwezi. Haya matatizo mengine. Yeye anawadekeza watoto zake wanazurura. Eh? Yeye yuko ndani. Haya matatizo gani mengine? Bwana huko hakuna mtu ananiona. Eh? Kwanza kama huyu mwingine toka lini sijui kaondoka. Maana mimi sielewi elewi.
Yaani leo hichi kibobo sijui kuna shilingi ngapi hichi. Yaani mtatoba kweli mwanga mpaka kijaa hichi. Ah. Hapa inabidi nifanye manamna. Karibu. Nani huyu asubuhi asubuhi? Haya, wewe vipi?
Safi kama unavyoona.
Imekuwaje mbona asubuhi asubuhi na mabegi haya? Kuna nini?
Hii mibegi hapa ndio ishafika tena. Ushaelewa eh?
Sikia nikwambie. Haya, na huyo Kevi.
Yaani ni kama tu mwanafunzi anaishi kwa wazazi wake katiwa mimba, halafu akaambiwa akamtafuta aliyomtia mimba. Na hivi unavyoona hapa, nimeona isiwe shida, nimejiondokea. Nikaona nije huku tuanze maisha.
Sasa hapa nani wewe Angel, mbona unaanza kunichanganya na wewe? Sasa inakuwaje uondoke kwa Kevi? Mimi unajua kabisa mimi kula kwangu mimi nakutegemea wewe. Mbona haya ni mabwaku? Sikia nikwambie, umeona hichi ila zile zote unazonipa wewe naziweka huko. Sasa mimi malengo yangu yatimie jamani, usiachane na Kevi. Mbona unataka kuniharibia malengo na wewe? Ah, naniuzi.
Eh, halo. Eh. Marhaba, kwema baba. Eh, sasa huyu dadako yupo huko? Eh, baba sasa sikia. Wewe ni mtu mzima na ni mkubwa, hebu jiongeze. Wewe upo huko. Dadako katoka huko kasema anakuja huko na anarudi, mpaka leo bado yupo huko. Huyu mwingine naye hayupo. Eh? Eh, sasa hivi na najua kabisa kwamba mama yenu anaumwa. Nani amwangalie? Mimi nitoke nikatafute hela. Nitoke nikamtafutie dawa. Bado nibaki nyumbani nifagie. Jamani kweli? Hapana, hii hali itakuwa ngumu. Hebu fanya hima, mwambie dada yako arudi. Eh. Ah, sawa. Mimi kabisa leo mimi wakunungunika hivi. Eh? Mimi nanungunika kama hivi. Ah, hizi dharau kabisa. Hivi mtaani hapa watu wanione mimi nafagia wakati watoto wa kike nao. Ah, mimi sifagii. Watajua wenyewe.
Ina maana Chimbinga wewe haujali kabisa kuhusu mimi. Unajijali wewe tu. Eh? Kisa eti wewe utakufa na njaa kwa sababu gani? Wewe si mtoto wa kiume wewe.
Ina maana hakuna siku tutakosa? Chimbinga, hebu kuwa na akili.
Yaani hivi, sio kwamba mimi sikupendi, kwa sababu hizo hela hizo unazonipa mimi, huenda mimi naziweka humu ili tujenge baadaye. Yaani wewe unajiwekea, mimi ndo benki Chimbinga Bank of Tanzania, au unaonaje? Wewe unazingua bwana. Ah. Sawa, ila sikia Angel, mimi nakuomba sana. Yaani ninachokikomba wewe kwangu kutoka ninachokiomba mimi, fanya basi juu chini uende hata kwa Kevi, yani hiyo sawa, nenda nani, nenda kaombe hata msamaha ili maisha mengine yaendelee. Mwenzako mimi nitakufa njaa na kutegemea wewe.
Chimbinga, hivi wewe ni wakuniambia hivyo mimi kweli wewe? Ina maana kumbe ulikuwa unaonyesha mapenzi ya uongo tu kwa sababu tu una kitu ambacho ulikuwa unakihitaji. Leo hii mimi nakwambia kule amenishinda, nikasema niende kwa mpenzi wangu, wewe tena ndo wakuniambia maneno hayo. Ila sawa, mimi nitaondoka. Ila niache nilale usiku wa leo tu.
Sawa, haina shida, utakuwa umewini sana, kwa sababu inafika stage mimi maisha yangu yatakuwa yanaenda mlama. Basi sawa, mimi ngoja nani niende chooni. Nani umenipa pressure mpaka naenda chooni. Haya.
Haya, sina njia nyingine. Itabidi tu nirudi.
Why me? Why me? Ah.
Ndugu yangu, naona sasa hivi unaendelea vizuri.
Sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu, kidogo afadhali.
Unaendelea vizuri sasa.
Naendelea vizuri sasa.
Nimesubutu kufanya unachotaka saa umenisala ni kama kina cha mapenzi jalala, umenisahau. Shida nini huku matatizo? Oh, kazini, nyumbani, sijui nini chanzo.